Sahaba Majzaatu ibnu Thauri Sadusi, katika mwendelezo wa kusoma historia ya masahaba, tulieleza kwamba kujua maisha yao kuna umuhimu wake mkubwa, kwa vile tunapata shauku, hamasa ya kuiga angalau kwa kiasi fulani maisha yao walioishi. Na siku zote watu wanaojitambua huiga na kufuata maisha ya waliofanikiwa. Yaani mtu aliyefanya biashara akafilisika, hakuna haja ya kwenda kumuuliza biashara hiyo inafanywaje, unapataje? Bana, hana sababu za kuulizwa. Yeye ukimuuliza atatoa buku kuonesha namna alivyofanikiwa miaka 20 iliyopita. Kwa sasa hana cha kutuonesha. Kwa hiyo hawa mabwana wamefanikiwa kupata radhi za Mwenyezi Mungu, kwa hivyo tunawasoma kuona mle walimopita, ili hasa na sisi tukipita tunaweza tukaambulia. Majzaatu ibn Thauri Sadusi kamiyun basilun, ni shujaa. Neno kamiyu na basil lina maana moja, yote kwa maana ya shujaa. Qatala mi'ata min almushrikin, bwana huyu aliweza kuua washirikina 100 mubarazatan, katika yale mapigano ya awali kabla ya vita kuanza, kwenye ile hali ya kutambiana. Majeshi mawili yanapokutana hawaingii tu vitani mara baada ya kukutana, bali hutoka askari mmoja kutoka kwa kila upande, wakajaribu kupima nguvu na kuchochea au kuamsha hamasa. Basi hapo ndipo vita vinapoanza. Kwa hiyo tendo lile la kutoka askari huku na kule ndilo linaloitwa mubaraza. Aliua watu 100. Fama baluka biman qatalahum, nini mawazo yako, nini fikra zako? Biman qatalahum, kuhusu wale aliyoweza kuwaua. Fi khidami almaarik, ndani ya vita vyenyewe. Ikiwa kutambiana aliangusha vichwa vya watu 100, je, ndani ya vita vyenyewe vilipokwisha pamba moto aliua watu wangapi? Hayo yamesemwa na wanahistoria. Ha hum ulai, hiyo ha iko hapo kukuweka tayari, kama ilikuwa mawazo na fikra zako ziko kwengine, zirudi kutaka kusikia unachoambiwa. Kwa hiyo utaisema au kuitafasiri kusema, angalia Kwa hujakosea, zinduka, hujakosea pia, kaa tayari. Hum ulail abtal, wao nawaleta mbele yako ni mashujaa, lamjad, wabora watukufu, min jundillah, wanaotokana na jeshi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamfudhuna anhum ghubara alqadisiyya, mashujaa wanaokung'uta vita, wanaokung'uta vumbi kutoka kwenye vita vya Qadisiyya. Jadhilin, wanakung'uta vumbi kama ishara ya kumaliza jukumu lililokuwa mbele yao. Jadhilina, wakiwa na furaha, wakifurahia bima atahumullahu min nasrin, ushindi waliopewa na Mola wao. Mughtabitin, wakiwa wanaona wivu, wanatamani wangelipata bima kutiba liikhwanihim, kile walichoandikiwa ndugu zao, ashuhadai, waliokufa wakiwa mashahidi, min akhirin, min ajrin, yani ujira, thawabu na malipo. Kwa hiyo wanafurahia kumaliza vita wakiwa wameshinda, lakini wanatamaa ya kupata walichoandikiwa walio waacha katika uwanja wa vita wakiwa wamekufa mashahidi. Mutashawiqina ila ma'arakatin, wakiwa na shauku na hamu, ila ma'arakatin ukhra, ya vita vyengine. Takunu sinwan lilqadisiyya, vita vitakavyokuwa ni mwenza ndugu anayefanana kwa kila hali na vita vya Qadisiyya vilivyomalizika. Fi rawatiha, katika kutisha kwake, wa jalaliha, na ukubwa wake. Neno sinun kwenye asili ya matumizi ni mimea yenye tabia ya kuchipua pembeni yake kama vile mgomba, miwa, sijui magimbi, ndio sinu. Sasa kama ilivyokuwa mgomba wa ndizi mshale au mkono wa tembo, zinazotokeza jirani yake haziwezi kuwa malindi, itakuwa mkono wa tembo vile vile. Sasa na wao walikuwa wanatamani vita walivyovimaliza, pembeni yake vichipue vita vingine kama vile. Hii ni literature, fasihi. Anasema mutarabbisin, Walikuwa ni wenye kungojea ayatiyahum amru khalifati rasulillah, kujiliwa na amri kutoka kwa kiongozi anayeongoza kwa niaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Umar bin Khattabi. Amri hiyo bimuwasalati aljihad, ikitaka kuendelea na mapambano, lijtithathil arshil kisrawi, lengo likiwa ni kuking'oa kabisa kiti cha enzi cha kifalme cha Kisra, min judhurihi, kukitoa kwenye mizizi yake. Kwa maana ule utawala, wakati mwingine utawala wanaweza ukaangushwa, lakini ndio umeanguka, wanakwenda wanajipanga, wanarudi tena madarakani. Sasa walikuwa wanangoja amri kwa ajili ya kuondoa kabisa. Lam yatul tashawuqul ghurril mayamin, au kuchukua muda au kupita muda mrefu. Tashawuqul ghurril mayamin, wa shauku ya wale wang'arao, almayamin, walio babarikiwa. Mara nyingi tunasema wala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin, ndio hivyo. Wa tashawufuhum kathiran, na hamu yao iliyokuwa kubwa.
Ghurri mayamin waliobarikiwa.
Ghurri ni kitu rangi yake inatofautiana na rangi ya kitu hicho sehemu zilizosalia. Kama ni farasi, basi lile baka jeupe kwenye uso wake au ubavuni likitofautiana na rangi ya mwili mzima, bila shaka litakuwa linang'ara. Kwa hiyo tunasema wale wanaong'ara, waliobarikiwa. Faha huwa dha rasulul Faruq, au kupita muda mrefu, mara huyu hapa mjumbe kutoka kwa Umar, yakdumu min almadina, aliyefika akitokea Madina. Amefika akitokea Madina, anakwenda zake Kufa. Wa maahu amrun min alkhalifa, akiwa mkononi ameshika amri kutoka kwa khalifa wa Waislamu, liwaliha, kwenda kwa gavana wa Kufa. Kufa iko Iraki kwa leo. Abi Musa al-Ash'ari ndio alikuwa gavana wao. Bilmudhi, amri hiyo ikimtaka aende biaskarihi, na jeshi lake, wa liltiqai maa jundi, na kwenda kukutana na jeshi almuslimina la Waislamu, alqadimina min albasra, jeshi lililokuwa limefika kutokea zake Basra, waende wakaungane. Walintilaq, na kwenda maa vikosi vyote viwili, ila Lahawaz, kwenye mji au sehemu inayoitwa Ahwaz. Hilo ni jimbo katika majimbo ya Iran. Iko magharibi kijiografia kwa leo. Litatabu'i Al-Hurmuzan, lengo likiwa ni kumfuatilia Hurmuzan. Huyu ni kiongozi wa majeshi ya Wafursi. Walqadai alaihi, lakini si kufuatilia tu na kumuua, afuatiliwe popote atakapokuwa, akipatikana auawe. Walqadai alaihi, na kummaliza kabisa. Watahariri madinati Tustura, na kuukomboa mji wa Tustur, Durratu Taji al-Kisrawi, mji ambao unaweza kusema ndio kito cha ile kofia ya kifalme ya mfalme Kisra, ndio lulu ludura, wakati mwingine tafsiri wa lulu ya kofia ya kifalme ya Kisra, maana ndipo anapoishi, makao makuu, amri zote zinatoka hapo. Na katika mikakati ya vita miji muhimu ni jambo la msingi kukamatwa kwanza, kukamata ule mji muhimu ambako shughuli za serikali ndipo zilipo. Waluluan, na ni lulu biladi Farisa, ya mji wa Wafursi,
Hii durrati pia ni lulu eh?
maana moja. Waqad jaa fi al-amri alladhi wajjahahu al-khalifa, sema kwa uhakika yaliyokuja kwenye amri iliyopelekwa na khalifa li Abi Musa, kupelekwa kwa Abi Musa al-Ash'ari, an yashaba ma'ahu al-faris al-basila. Amri hiyo ilisema ambatane, awe pamoja naye yule askari shupavu shujaa Majzata ibn Thauri as-Sadusi, Sayyida Bani Bakri. Huyu ni mwinyi katika kabila la Bani Bakri, wa amirahumul mutaa, na kiongozi wao anayetiiwa na kusikilizwa. Stadaa Abu Musa al-Ash'ari bi amri khalifati al-muslimin, alitangaza Abu Musa kama gavana amri ya kiongozi wa Waislamu Umar bin Khattab. Faabba jaishahu, akaliandaa jeshi lake. Wajaala ala maisaratihi, na kushoto mwa jeshi akamweka Majzata ibn Thauri as-Sadusiya. Wandhamma ila jeushi almuslimin, na wakajiunga na majeshi ya Waislamu alqadimina min albasra, yalikuwa yamefika kutokea Basra, au akajiunga yeye huyo Majzaa akajiunga na majeshi. Wamadau, wakenda maan, kwa pamoja, ghuzatan fi sabilillah, wakiwa ni wapiganaji katika njia ya Mwenyezi Mungu. Fama zalu yuhariruna almuduna, njiani humo walimokuwa wakipita hawakuwa wakiacha kukomboa miji. Wa yutahiruna almaaqil, Wakisafisha kambi walizokuwa maadui ndani yake, ngome zile. Walhurmuzan yafiru amamahum, wakati huo kiongozi wa majeshi ya Kifurs kwa jina anaitwa Hurmuzan anakimbia min makani, kutoka sehemu moja ila akhar, kwenda sehemu nyingine, hata balagha madinata Tustur, mpaka akafika mji huo. Wahtama bihimaha, akajilinda akaingia katika hifadhi na himaya ya mji huo kujilinda. Kanat Tustur allati inhaza ilaiha, ulikuwa mji huu wa Tustur ambao alikimbilia huko huyo Hurmuzan. Inhaza ilaiha min ajmali muduni lfursi, ni katika miji mizuri sana ya Wafursi. Jamalan, naposema uzuri na kusudia uzuri, sitii chumvi. Wa abhaha tabiatan, yenye siku hizo natumia tabia nchi, mandhari nzuri, yenye mandhari nzuri. Wa afwahan wa aqwaha tahsinan, na yenye ni mji wenye nguvu sana kuweza kumlinda mtu. Ukiingia kwenye mji ule, yani namna ulivyokaa, umekaa kimkakati, yako maeneo ukienda pale inakuwa rahisi watu kukupata, lakini mji huu sivyo ulivyo. Wa hiya ila dhalika, mji huo ila dhalika, pamoja na hayo na sifa hizo ulizozitaja hapo, madinatan ariqatan, kwa kweli ulikuwa ni mji wa kale, dharibatun fi aghwari tarikh, mji ulio ndani kabisa ya historia. Mabniyatun ala murtafa'in, ukitaka kujua umejengwa juu ya sehemu ya mwinuko. Bwana waliacha tambarare, wakaenda wakaujenga kwenye sehemu ya juu hivi hivyo, wakaujenga hapo ala shakli faras, na umejengwa katika umbo la farasi. Yasqiha nahrun kabirun, farasi mji huo ukiwa unamwagiliwa na mto mkubwa, yudaa binahri Dujail, unaitwa nahri Dujail. Wa fawqaha Shadharwan, na juu ya mji huo kuna maporomoko ya maji. Banahu lmaliku Sabur, uliojengwa maporomoko hayo haikujitokea tu, bali yametengenezwa katika kupamba na kuleta mandhari nzuri ya mji. Ilijengwa na mfalme huyo wa huko nyuma huko. Liyarfa ilaiha maa nahri, lengo lake ili apate kunyanyua kuleta katika mji huo maji ya mto. Min khilal anfaqi, Kupitia mashimo, njia za ardhini. Hafaraha tahta al-ardi, tuseme mifereji au mabomba ya chini kwa chini yaliyoyachimba chini ya ardhi. Hebu fikiri uhandisi huu, wala huyo Mtume swalla sallam hajapoa huko kaburini. Si muda mrefu sana toka kufa kwa Abubakar, sasa anashika Omar, yanatokea haya kwamba karne hizo uhandisi umefikia kwenye kiwango hiki. Tayari sana. Leo wako wapi hao watu?
Tena khilala anfaqi.
Anasema khilala maanari, maji ya mto, min khilali anfaq, kupitia njia. Nafaq ni njia hizi za ardhini, underground, mara nyingi inakuwa hazijulikani. Wale watu wenye nafasi au madaraka, inapojengwa nyumba basi inatengenezwa njia ya chini kwa chini, labda ya kilomita kadhaa au pengine mita kadhaa. Ikitokea hatari anaweza kujiokoa. Hiyo ndio nafaq. Wakichukua mfano huo kwenye yule yarboa, kijinyama fulani kina tabia ya kuchimba mashimo mengi. Sasa wakati unamuinda, akiingia kwenye shimo hili, ukimngoja atoke, utangoja mpaka kesho, kisha tokea shimo lingine. Washadharwan tustar, na hayo maporomoko ya mji huo, wa anfaquhu, na njia za chini ya ardhi, ajibatu min ajaibi dunia, ni maajabu katika maajabu ya dunia. Sijui imesajiliwa na UNESCO au vipi, maana ndio wenye mamlaka hayo, sijui. Shuyida bilhijara adhahma, njia hizo zimejengwa kwa mawe makubwa, almuhkama, yaliyo madhubuti imara. Waduima, halafu njia hiyo ikaimarishwa biamidati lhadidi, mawe huku yakiwa yamewekwa pamoja na vyuma, nguzo za chuma, asulba, kinachoitwa chuma cha pua. Si kwa nini iliitwa pua, haya Waswahili wenyewe, lakini ndivyo waitavyo. Mawe chuma, unaweza ukaona hapo, ikiwa nondo tu zimechanganywa na kokoto, kuvunja kwake ni kazi. Sikwambie hayo mawe yakiwa makubwa na vyuma vikawa imara,
Waduima.
imeimarishwa hiyo njia ya kupita chini, imeimarishwa ili isiporomoke, isipatwe na dhoruba. Imejengwa kwa kutumia mawe yaliyochanganywa na vyuma. Wabulita, halafu ime kutariziwa. Siku hizi wana inaitwaje ile kwenye ujenzi wa nyumba, Na kwa hiyo baada ya ujenzi wa mawe na vyuma chini pamoja na huku pembeni, ikapita risasi, madini ya risasi ndio marumaru yake. Wa haula Tustur surun kabiru, na kuzunguka mji huo kuna ukuta mkubwa samik, alafu mkuta wenyewe ni mrefu. Maana kuna ukubwa na urefu, ni vitu viwili tofauti. Yuhit biha, ukuta huo umeuzunguka mji, ihatatal siwari bilisa, mithili ya unavyoona bangili uzunguka mkono wa mwanamama. Qala almuarikhuna anhu, wanahistoria wanauelezea, innahu awwalu wa a'dhamu sur, ni wa kwanza na mkubwa kuliko kuta zingine zote, bunia ala dhahri al-ardh, uliowahi kujengwa katika mgongo huu wa ardhi. Zaweza kuwa zipo kwa sasa kuta hii kama hizo, lakini huu ndio wa kwanza. Thumma hafara al-Hurmuzan, kisha huyu kiongozi wa Fursi alichimba haula sur, kuzunguka ule ukuta unaozunguka mji, khandaqan adhiman, handaki kubwa, yataadharu ijtiyazuhu, haiwezekani kulivuka. Wahashada waraahu, alafu nyuma ya handaki akajaza khirata junudi Faris, jeshi bora kabisa kuweza kufanya kazi ya ulinzi, asitokee wa kuingia ndani ya mji huo. Manake ile handaki peke yake ni ulinzi, huo ukuta hauwezekani, lakini bado haitoshi, nje kuna askari wanafanya doria.
Wahashada waraahu.
Haya, akajaza
Sami.
mrefu.
Waghulifa wa huwa khatuhu wa risas
Sio bulitwa ni yule baada ya kujengwa ukatariziwa, wakafanya spinning, wakasafisha zile, mtu akipita tena, kwa sababu mawe yana tabia ya weza kumchoma mtu wa kwa hiyo wakasafisha kabisa kwa kuweka risasi.
Yuhitu biha ihata siwari.
Yaani imezunguka uzungukaji wa bangili kuzunguka mkono. Misam. Misam ni hii sehemu ya inayokaa bangili.
Ukuta anasema ulikuwa wa mwanzo. Sasa kwani huu na ule aliojenga Dhulqarnaini upi ulikuwa? Ule ukuta aliojenga Dhulqarnaini ule si ulijengwa kabla ya huu, na ulikuwa imara ile wa kuwazuia Juja wa Majuja.
Kwa nini amesemaje hapo?
Ukuta wa mwanzo mkubwa. Nataka nijue huu na ule upi ulikuwa wa mwanzo.
Unge sifa hizo mbili, wa mwanzo na ukubwa. Sasa ule si ule haukuwa ukuta wa kuzunguka mji wote, ule wa kuwazuia wewe Yajuju Majuju. Kwa hiyo hakuna contradiction, hakuna.
Babu sadaq, leo tumo katika mlango wa mahari upande wa sheria. An Anas radhiyallahu ta'ala anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu a'taqa Safiya, Mtume alimwacha huru Safiya, wajaala itqaha sadaqa, na tendo la kumwacha huru akalifanya kuwa ndio mahari yake. Alimwacha huru na uhuru ukawa ndio mahari yake. Hadithi hiyo inachotufundisha ni kwamba mahari kisheria inakubalika kuwa ni manufaa, na kutoa mahari kumpa kitu. Mahari yako bibie ni hii simu, inakubalika. Na mahari yako simu hii utaitumia kwa muda fulani, labda wiki. Mahari yake ni kutomdai kaka yake au baba yake mzazi kodi kwenye nyumba uliowapangisha kwa muda wa miezi 6 kwa mfano. Hiyo ndio mahari, inakubalika. Hiyo mahari sio lazima iwe ni kitu cha kumpa akakipokea, hapana.
Lakini sasa hiyo si atamke mwenyewe, yani hiyo si itoke katika kauli yake yule mwanamke mwenyewe,
Ya maelewano, maelewano,
aseme mwenyewe
maelewano, si aseme mwenyewe maelewano yenu bana, mimi sina cha kukupa, lakini naweza kukufundisha mapishi. Maana mimi nimesomea hotel management, lakini pia nimesomea mambo ya catering sio na hivi. Kwa hiyo kwa muda wa miezi 3 nitakufundisha unajua kupika biriani, kupika vibibi na vitu vingine vingine. Ukishajua ndio mahari yako, basi akijua tena anapangwa shughuli na muoa. Namna hiyo. Wa an Abi Salama ibn Abdurrahman annahu qala sa'altu Aisha radhiyallahu anha, nilimuuliza Aisha, yani mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam,
wasallam.
kuhusu kam kana sadaku Rasulillah, mahari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kiasi gani? Qala, akasema kana sadaquhu li azwajihi 12 uqiya. Qalat, akasema mahari ya Mtume ilikuwa ni wakia 12, na wakia moja sawa na gramu 119 za dhahabu. Sasa fanya 119 mara 12 utapata jibu kwamba Mtume alikioa kwa mahari kiasi gani.
Fatilka 500 dirhamin ni sawa pana wanashan. Qalat atadri man nash, akauliza nash unajua nini? Qala qultu la, sijui. Kwa hiyo ikitokea neno limekushinda, kushindwa si ajabu, kwa sababu huyo anayeulizwa Mwarabu, lakini anasema neno hilo halijui. Tena si Mwarabu baada ya kuharibika hiyo lugha yenyewe. Maana sasa tena hata humo tunamokaa kusomeshana alfabeti na Waarabu wao wanakuja, tunawasomesha lugha ya Kiarabu, wanasoma lugha ya Kiarabu na wao ni Waarabu. Si hao, ni wale ambao ukisema tu wameshajua unachokusudia. Kwa hiyo kutojua si kioja, na mtu hawezi kujua kwa sababu lugha ni pana. Huwezi kujua maneno yote ya Kiswahili, isipokuwa kujua mengi yawezekana, lakini si yote. Nashu nini? Akasema sijui. Qalat nisfu uqiya, ni nusu waqiya. Fatilka 500 dirham. Kwa hiyo jumla ya mahari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa na dirham 500. Hizo dinari hizo gram 119 mara 12 kipata pale inakuwa ngapi? 119 mara 12 1000 na kitu.
1428. Mara laki na ishirini 175.
Lakini sio ajabu sana, ni kweli kwamba ilikuwa na thamani, lakini ni tofauti na sasa, kwa sababu sasa hivi matumizi ya dhahabu yamekuwa makubwa. Huko nyuma yalikuwa yakitumika kama kwa ajili ya matumizi ya vito, ilikuwa ni matumizi kwa ajili ya kivito tu, pata la hereni, vikufu, sijui vikuku vya miguuni na hivi. Kwa wale wenye matatizo ya meno, jino lake limeng'oka, kwa hivyo anawekewa hilo la bandia, kwa sababu dhahabu haitengenezi kutu. Lakini siku hizi matumizi yamekuwa makubwa, kwa hiyo na thamani yake imeongezeka sana. Nchi moja katika vipimo vya inamiliki uchumi kiasi gani, wanatazama kiwango cha dhahabu ambacho nchi hiyo inamiliki kwenye akiba yake. Lakini pia teknolojia, vifaa vingi vya kiteknolojia kwenye tehama vinahitaji sana dhahabu na almasi, masimu hayo, makompyuta, mashine hizi, dhahabu inahusika katika utengenezaji wake. Kwa hiyo matumizi yake yamepanuka, na hilo ndio lililofanya ikaondolewa kwenye mzunguko kama pesa taslimu, tukahama kwenda kwenye makaratasi. Hiyo tena ni darasa nyingine. Haya, anasema fahadha sadaqu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liazwajihi, hii ndio mananihi mahari ya mtume kwa wakeze. An Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala lamma tazawwaja Ali, Ali alipomuoa Fatima radhiyallahu ta'ala anha, qala lahu Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atiha shay'an, mpe chochote kitu. Qala ma indi shay'un, Ali akasema sina chochote.
Sina cha kutoa, lakini kuoa nataka. Qala fa aina dir'uka alhutamiyya, hivi ile nguo yako ya hutamia. Hutam ni koo katika kabila la Abdul Qais. Hawa walikuwa wanatengeneza hizo nguo kama kusema pinde za Kimasai, mikanda ya Kimasai, maana wanatengeneza mikanda. Sasa na hawa walikuwa wanatengeneza nguo za chuma, bulletproof, ndio diru. Iko wapi? Kuonesha kwamba hairuhusiwi muoa mwanamke hivi hivi kwa maneno matupu, hata kama ni kiasi kidogo sana mtoe, hata kama ni 1000, sio hivi hivi. Mimi sina haja ya mahari, mimi wenyewe nasema mimi nataka ubani tu. Pamoja na ubani, lakini angalau 1000, kwa sababu mahari mushtaqu min as-sidq, as-sadaq min as-sidq liraghbati zawji li zawjatihi, ni sidq ala raghbati zawji, kuonesha kwamba kweli wewe una nia. Yani mahari sio gharama za kununua mwanamke, ni kitu cha kuunganisha hizi familia mbili kati yako na wewe, ni kitu cha kuonesha, kutafsiri penzi lako, mapenzi yako ndani ya moyo. Sasa kusema tu maneno matupu wakati mwingine yanakuwa yanasemwa sana, maneno ni maneno. Sasa unatoa ile angalau 2000 kuonesha kwamba wewe ni mkweli kwenye hicho unachokisema. Hii ndio maana ikaitwa sadaka, kutoka katika sidqu, kwamba mimi ni mkweli, sitaki kukuchezea kama wanavyosema wenyewe, bwana anataka kuchezea aniache. Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuma imra'atin nakahat ala sadaqin, mwanamke yoyote aliyefunga ndoa kwa makubaliano ya kupewa mahari, au hibain au kitu cha ziada ambacho ni nje ya mahari, ndio hiba. Kuna ile katika uchumba, mara vocha, mara sijui umemrushia, mara umepeleka mafuta kujipaka, umepeleka sabuni, mbali na ile mahari. Au idatin, au ahadi, mume anamwahidi kwamba nitakufanyia 1 2 3, utaona mwenyewe nikishakuoa. Mimi sisemi sana. Kabla ismati nikah, kabla ya kufungwa kwa ndoa, mkataba wa ndoa kufungwa. Fahuwa laha, vyote hivyo ni vyake mke huyo. Kwa hiyo si sahihi baadhi ya waume akishaoa imetokea mvurugano, nasema basi vile vitu muda wenyewe nilokaa kwenye ndoa karibu siku 3 tu wiki, basi vile vitu vyote nilivyokuwa nakupa kwenye uchumba orodha yake ninayo. Hapana. Wama kana baada ismati nikah, na vile vilivyotolewa baada ya ndoa kufungwa, fahuwa liman utiyahu, ni vya yule aliyepewa.
Kama ulimpa baba mkwe wako, basi ni chake hicho. Na tunaposema mahari hapa, zawadi zaidi ya mahari, ahadi iliyotolewa kabla ya ndoa kufungwa ni ya mwanamke. Tafsiri yake, wewe kama kaka au baba una mamlaka kwenye mahari ya binti yako, haikuhusu, si yako. Kwa hadithi hii kasema fahuwa laha, ni yake, si yako wewe baba. Wewe lako ni kumshauri tu, pengine hajui maisha na hivi sasa, hii milioni 1 au shilingi 800,000 anaweza akaziharibu mwenyewe kwa kununua simu zikesha. Sasa wewe ukaona huyu akifungua kijimradi, maisha yenyewe siku hizi hayaeleweki. Uongo, kama hakutusaidia sisi atajisaidia mwenyewe, sawa. Lakini pia si lazima, yuko huru kufuata ushauri wako na yuko huru kutofuata, yuko huru. Wa haqqu ma ukrima ar-rajulu alayhi ibnatuhu au ukhtuhu, na kitu cha haki mno kuheshimiwa na kutukuzwa mtu alaihi, kwa kupewa kitu hicho au kwa ajili ya kitu hicho, ni binti yake au dada yake. Ukhtuhu au ibnatuhu, dada au binti yake. Kwa hiyo hapo tunachojifunza ni kwamba walii wa mwanamke ni jambo zuri, wale wakwezo kuwapa chochote kitu kadri nafasi inavyoruhusu. Namna hiyo.
Simamia hapo, simamia hapo.
Sawa. Kwa hiyo vile vilivyotolewa baada ya ndoa kufungwa ni